Ya, kwa jina naitwa Franklin Emmanuel Mazara, ni mkufunzi mwandamizi wa chuo cha ufundi VETA Arusha katika fani ya zana na mitambo ya kilimo. VETA tunafundisha vijana wa rika mbalimbali pamoja na watu wa elimu tofauti tofauti, ikiwa na maana hatuangalii huyu ni sekondari, shule ya msingi, ni chuo kikuu. Sisi kwetu wote tunawapokea kama wanafunzi ambao tunataka kuwapa elimu ya vitendo zaidi. Kwa nane nane hii ya mwaka huu ambayo inasema tuchague viongozi bora kwa maendeleo ya kilimo na mifugo pamoja na uvuvi, tumekuja na ubunifu wa walimu pamoja na wanafunzi. Hapa tuna ubunifu wa banda la kuku na vifaranga vyake, kwa maana ya kumlinda kuku na vifaranga. Kwa wale wakulima au wale wafugaji wa kuku, tunawashauri kutumia vitu ambavyo ni rahisi kama hichi kibanda unachokiona ambacho kitamlinda kuku na vifaranga vyake visishambuliwe. Unakuta kuku anatotoa vifaranga labda 10 na kitu, lakini mwisho wa siku anabaki na viwili, lakini kumbe ni mkulima au mfugaji wa kuku hajamlinda huyo kuku na vifaranga vyake. Kwa hichi ni kibanda chetu ambacho ni rahisi kama unavyokiona, kinamlinda dhidi ya utitiri ambako kiko wazi, hewa inapita, hata utitiri hawezi kukaa katika kibanda hichi. Pia tumekuja na mashine ambayo tunaita ni mkombozi wa wakulima wa mpunga. Hii mashine kazi yake ni kupiga piga au kupura mpunga. Tuondokane na zana za kupiga mpunga kwa kutumia miti ile ambayo unaalika watu wengi wanakuja kupiga, saa nyingine wanapoteza muda mpaka mazao yanaharibika. Kwa hiyo mashine hii ni mkombozi wa kumsaidia mkulima mwenye eneo dogo kuanzia ekari 20 kushuka chini, badala ya kwamba hana uwezo wa kukodisha combine harvest ambaye anafanya kazi zote, basi atatumia mashine hii ili aweze kupiga mpunga wake kwa urahisi, na atatumia watu wachache, watu wanne tu unakamilisha kupiga mpunga wako. Mashine hii inapiga mpunga gunia 20 kwa lisali moja. Kwa hiyo ni waase wa Tanzania wenzangu wakulima, tuje kwenye banda letu la VETA ili tujifunze vitu mbalimbali kama hizi bunifu jinsi unavyoziona hapa. Karibuni sana.